Karibu tena hapa Frado FX kwa mwendelezo wa mafunzo ya Forex, na leo nimeamua kuleta tutorial ambayo inahusu aina za order. Hii ni baada ya watu wengi sana kuniuliza kuhusiana na hiki kitu, na therefore nimeamua kukiweka hapa katika my YouTube channel. Ni aina za order. So leo tutaenda kuona aina za order, ambapo tuna aina mbili za order. Kuna market order au market execution, wengine wanaita instant execution, na pending orders ambazo pia zitagawanyika. Lakini before, kama bado hujasubscribe to my YouTube channel, bonyeza hilo neno subscribe hapo chini, then baada ya hapo itakuja kengele. Hakikisha unagusa kengele hiyo mara moja ili uweze kupata notifications ya video zote ambazo nitakuwekea hapa. So tuna aina mbili za order, ambapo aina ya kwanza inaitwa market execution au MO means market order, na aina ya pili ni pending order. Hizi ni aina mbili ambazo zinatumika katika kuweka order katika biashara ya forex. Lakini tukianza na aina ya kwanza ambayo ni market execution order, hii inajulikana pia kama market order au MO. Hii ni order inayowekwa katika thamani au price ya sasa. So unaiweka katika price ya sasa, yani kama una buy au una sell, that means kwamba ule mstari wa order utajichora katika price ya sasa. Ngoja nije nikuonyeshe hapa, pengine unaweza ukanielewa kirahisi. So ukiangalia hii picha kuna current price ambapo ndipo ile last candlestick ipo, inakuwa denoted na hiki kialama cha blue. So hiyo ni current price. That means kwamba kama unafanya market execution order au market order, that means kwamba ile order itaenda ule mstari wa order utaenda kujichora katika current price hapa hapa kwenye mstari, kwenye huu mshale wa blue. So ukifanya order ya namna hiyo tunasema kwamba umefanya kitu tunaita market execution. So that is the first type of order ambayo leo tutaenda kuidiscuss. Na aina ya pili inajulikana kama pending order. Pending order hii ni order inayowekwa katika thamani ya pesa ya baadaye, yani future price, kama ambavyo nimekuonyesha hapa katika hii chart. Hapa kuna current price ambayo unaweka market order au market execution au instant execution order, lakini kuna future price ambayo inaonekana kwa mshale huo mwekundu. So katika hiyo price ni kwamba inaweza ikawa chini au inaweza ikawa juu ya current price, lakini always inakuwa katika price ambayo sio ya sasa hivi. Inaweza ikawa future price au ni future price that is constant, lakini sio lazima ile price iwe kubwa, okay? Kwa sababu price zinapanda na kushuka. So unavyoweka order katika future price, kwa mfano hapo kwenye mshale huo wa orange katika price ya 1.12235 umefanya pending order. Sasa unavyoweka pending order unaweka vipi? Unavyokuwa unaenda katika MetaTrader 4 yako, utaenda juu utakutana na neno market execution. Ukilibonyeza litaleta kitu kama hiki, okay? Litaleta buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. Hizo ndo aina za pending order. Sasa baada ya kuwa imeleta, utachagua order ambayo wewe unahitaji hapo. Kwa mfano una uwezo wa kuchagua buy limit. Ukiangalia upande wako wa kushoto nimeandika pending, utaona kuna tofauti ya market execution na buy limit ambayo ni moja ya pending order. Nimeamua kutumia kama mfano wa pending order. Ukiangalia unaona kwamba upande wa market execution hakuna neno linaloitwa price. Okay? Kuna stop loss, kuna take profit, kuna stop loss, kuna take profit, lakini ukija kwenye upande wa neno price ambalo nimelionyesha kwa mshale huo wa orange katika market execution haupo. That means kumbe unavyokuwa unaweka pending order unachagua ni katika price gani unataka kuweka hiyo pending order. Kwa mfano kama hapo ukija kwenye chart unachagua kwamba unataka kuiweka ile pending order kwenye price ya 1.12235 au unataka kuiweka ile pending order iwe active ikiguswa hapa chini kwenye 1.11855. So ni option yako kwa sababu una sehemu ya kuiandika ile price. So hizo ni aina mbili za pending order.
I mean za market order, za orders ambazo unaziweka sokoni. So hizo ni aina mbili, na twende kwenye pending order ambayo ni aina ya pili. Na pending order imegawanywa katika sehemu nne, japokuwa kuna platform ambazo zina aina zaidi ya nne, zipo kama sita. Ukienda katika MetaTrader 5 katika broker wa binary.com ambaye ana trade volatility index, utakuta kwamba kuna aina za pending order zaidi ya hizi, lakini katika MetaTrader 4 na pairs of currencies tuna trade aina hizi nne. So aina za pending orders, ya kwanza ni buy stop, ya pili ni sell stop, ya tatu ni buy stop, ya nne ni sell stop. Sasa unavyokuwa unasema, bila shaka utakuwa umeelewa kuna vitu viwili hapo, kuna stop alafu kuna buy, kuna aina ya order hizo una buy au una sell. Sasa stops hizi zote ambazo zina stop mwishoni zinamaanisha kwamba utaweka ile future price, na ili uweze kuwa kwenye faida ile future price lazima ikaguswe na candle, na baada ya kuwa imeguswa na candle inatakiwa kuendelea kwenye mwelekeo ule ule ilivyokuwa ina move. Kama ile future price yako uliiweka juu, yani it means ulibuy, maana yake ni kwamba ikienda ikaguswa ile future price ambayo uliiandika, ile candle inatakiwa kuendelea katika mwelekeo ule ule, maana yake kuendelea juu ili uweze kuwa kwenye faida. Na kama ile future price uliiweka chini, that means kwamba ikiguswa ile future price lazima candle ziendelee ule ule mwelekeo ambao ni chini. Hiyo inakuwa sell stop. Lakini buy stop inakuwa tofauti, ni kwamba penye unavyobuy ile price unaiweka katika mwelekeo ambao hautakuwa, yani ule mwelekeo ukiendelea wewe hautakuwa kwenye faida. That means kwa mfano ukifanya buy limit, unavyobuy unamaanisha umetabiri mwelekeo wa candlestick utakuwa juu. Sasa hapa kunakuwa na tofauti kwa sababu gani? Ile price itakuwa below the current price, ile future price. Okay, nikuonyesha hapa future price. Okay, so hii future price ambayo unaiona iko juu, ukisema ni buy limit, it means future price utaishusha chini ya current price. For example kwenye 1.1950 au kwenye 1.1855. So utaweka hapo, then it means kwamba because umebuy ili uwe kwenye faida lazima candle ziende juu. Kwa hiyo ile current future price utaiweka kwa hapa chini, lakini ukishaweka pending orders huwa hazipo active kwa muda huo, ni mpaka ile future price uguswe na candle. Kwa hiyo utasubiria sasa ile candlestick ije iguse future price ambayo iko chini ya current price, then ili uweze kuwa kwenye faida lazima ikifika kwenye future price iiguse, isiendelee chini, iende upande wa juu, kwa sababu ni buy order, ni buy limit order, na sell limit it is vice versa. So nimejaribu kukuelezea tu hapo, lakini naomba twende sasa tuweze kuelewa zaidi. So kuna sifa za pending orders. Pending orders, sifa ya kwanza inasema katika kuweka order lazima uandike future price unapoweka order. Kwamba katika kuweka pending order lazima uandike future price, ambapo hiyo order itaenda kujichora ule mstari wake wa order. That's why unapokuja kwenye hii picha unakuja kuona kuna pending order kushoto, kuna market order. That means kwenye price hapo ndipo utaandika ile price ambayo unategemea kwamba ikiguswa na candlestick ile order itakuwa active, kwa sababu pending order sio order ya sasa, tunaweka katika future price. So that is the first, hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni kwamba future price inaweza kuwa chini au juu. I mean, hapa kulikuwa na tatizo, nasema kwamba ilitakiwa kuwa future price inaweza kuwa chini au juu ya current price. Bila shaka future price na current price tumeelezea. So future price inaweza ikawa juu au chini, na nimeelezea kwamba unavyokuwa unafanya buy limit, ile future price itakuwa below the current price, na unavyofanya pia buy stop ile future price inakuwa above the current price. Sifa nyingine ni kwamba sell and buy stop order huwekwa katika mwelekeo wa analysis yako. Yani kama umebuy, okay, ukatumia pending order ya buy stop, tunategemea kwamba ile kwanza ile future price itakuwa juu because umebuy, lakini pia ilikuwa kwenye faida lazima ile order ielekee kwenye mwelekeo wa soko au mwelekeo wa analysis yako. Na kama umeweka sell stop, That means kwamba unatabiri soko litashuka chini, and therefore future price itakuwa chini, na ili uweze kuwa kwenye faida ile future price lazima iguswe, alafu candlestick ziendelee kwenda chini, na hapo ndipo order yako itakuwa active na utakuwa kwenye faida. So that is how tunaweza tukaelezea pending order. Lakini pia ukibuy unategemea soko kwenda juu, lakini katika buy limit future price huwekwa chini na pale inapoguswa ili kuwa katika faida huelekea juu. So hiki kitu nimeelezea kwamba katika unavyoongelea katika buy limit unategemea kwamba soko litaenda juu, lakini katika buy limit halitaenda juu moja kwa moja kwa sababu future price itakuwa below the current price. That means umetegemea kwamba soko litaenda chini likakutane na ile future price uliyoiweka, then likigusa ile future price litaanza kwenda juu, and that is buy limit. So that is buy limit. Lakini sell limit, it means kwamba unategemea soko liende chini, lakini future price utaiweka above the current price, na ukiweka above the current price ili uweze kuwa kwenye faida, ile future price inatakiwa kuguswa, then candlestick zishuke chini, sio ziendelee juu. That's why nikasema katika stops order zote buy na sell ni kwamba unachofanya ni kwamba future price inakuwa kwenye mwelekeo wa soko. Kama umebuy, it means mwelekeo wa soko unatakiwa kuwa juu ili uwe kwenye faida, na hivyo future price itakuwa juu ya current price, na ikiguswa mara moja ile order itakuwa active, na ikiendelea juu ya ile future price, basi order yako itaanza kusoma kama positive, na ikienda kinyume itakuwa ni negative au hasara. Lakini katika buy limit ni kwamba unatabiri ile future price kama ni buy limit, buy mwelekeo wake ni juu. So kama ni juu, it means because unaenda kinyume na mwelekeo kwa muda, it means kwenye buy limit ile future price utaiweka chini ukitegemea kwamba ikiguswa itaenda juu kwenye mwelekeo wa soko buy. So kutakuwa na kitu ambacho ni against mwelekeo wa soko, then itaenda kwenye mwelekeo wa soko. Hizo ni limits order zote ambazo ni buy limit na sell limit. Hizo zilikuwa ni sifa za pending orders. I think utakuwa umenielewa. So tukija kwenye hapa mchoro ili kukazia zaidi ni kwamba una aina nne za pending order: una buy stop, sell stop, buy limit, sell limit. So katika buy stop, bila shaka umeona hapa kwenye hii picha wanasema kwamba buy stop is the order placed above price and price keeps going up. Kwa hiyo inawekwa above the current price na price keeps going on. That means kwamba ukiangalia hapo unaona kuna mstari, kuna mshale huo mweusi kwenye buy stop, then kuna mstari wa blue kama unakata across huo mshale. Sasa huo mstari wa blue ambao ni horizontal hapo unamaanisha future price, na the first point hapa chini mshale unapoanzia, hiyo tunaita current price. Kwa maana hiyo, kumbe kwenye buy stop ni kwamba unapokuwa unajaza ile sehemu iliyoandikwa price, unapokuwa unajaza ile sehemu iliyoandikwa price hapa kwenye huu mshale wa orange, unatakiwa kuandika price ambayo iko above, unatakiwa kuandika price ambayo iko above, sawa, the current price. Kwa hiyo utaandika namba ambayo ipo above kwenye future price. Kwa mfano kama hapa current price ni mshale wa blue, kwa hiyo iliyo above ni orange hapo. So that is how tunaelezea buy stop. Kwenye sell stop ni kwamba penyewe order inakuwa placed below price and price keeps going down. Kwa maana hiyo unaweka below the current price, ile future price yako ambayo unaiandika kule kwenye MetaTrader 4, lakini lile soko umetegemea kwamba litashuka chini na likifikia ile future price litaendelea kushuka chini. Tuna aina nyingine ya pending order ambayo ni buy limit. Hizi ni kinyume cha huyu jamaa kwamba buy limit ni kwamba ukibuy unategemea soko liende juu, lakini hapa ni kwamba tumefanya analysis tukagundua litaenda kinyume na mwelekeo wetu kwanza, then likishafikia ile future price likiigusa, itaanza kwenda juu. Hiyo ni buy limit. Kuna sell limit ambayo inasema order placed above price and price then goes down. Kwa hiyo kwenye sell limit ni kwamba umetabiri mwelekeo wa soko ni chini, lakini umeona mwanzoni kuna kama kitu ambacho kina resist, so umetabiri kwamba itaenda juu then baadaye itashuka.
So hii bila shaka hata kwa michoro tu unaweza ukaona, lakini gundua kwamba hiyo mistari ya blue ni future price. So from there bila shaka una uwezo wa kujua unafanya nini.
Watu walio hapo, lakini
Sasa hizi mfano kama hii buy limit mara nyingi inatokea pale ambapo unaona pengine kwenye buy limit kuna support na sell limit kuna resistance.
wewe tulia tufanye michakato mzee. Unachukua college au vipi?
So baada ya kuona kuna resistance, strong resistance au strong support, unajua kabisa kwamba kwenye buy limit nikiweka future price sehemu fulani lazima haitavuka hapo, itagonga then itaenda juu. Na katika sell limit nikiweka future price katika resistance, that means ikiguswa itashuka chini. So that is how unaweka pending orders, na I think kufikia hapa utakuwa umenielewa vizuri. Na tofauti ya pending order na market order ni kwamba market order unaweka kwenye price ya sasa hivi, I mean kwenye current price, na buy limit order ile inakuwa active katika future price. That means kwenye pending orders ukishaweka, sawa, ukishaweka order yako ambayo ni pending order, haitakuwa active kwa muda huo mpaka ile future price ikaguswe na zile candle, ndipo itakuwa active. So pending order before ijagusa ile future price inakuwa kama ime cease, huoni positive wala negative, na una uwezo wa kuifuta pale ambapo utaona pengine inafaa kuifuta au umeshaona analysis yako like imeshaenda kinyume na wewe. So sometimes umuhimu wa pending orders ni upi? Pending orders tunazitumia katika kufanya bracketing au hedging of news, pale unapokuwa na news ambayo ipo high volatility kama NFP, FOMC, CPI na news zingine ambazo ziko very volatile. Tunatumia pending orders, tunaweka buy stop juu, tunaweka sell stop chini, tunaweka take profit katika pending order ya juu, tunaweka take profit katika pending order ya chini, na tunakuwa na approximated 20 pips per each pending order. It means kama ni NFP, kwa sababu ina tabia ya kwenda juu na kushuka chini, unakuwa na about 40 pips katika order hiyo uliyoweka. So unaweka pending orders mbili at the same chart. So unaruhusiwa kuweka order zaidi ya moja katika the same chart na hamna shida yoyote, I mean katika the same pair. So that was tutorial about aina za order, na ulikuwa na mimi Frado FX kutoka Black Forex, na group langu la Telegram linaendelea, na nawakumbusha lile group sifundishi, so ni group ambalo nakuunganisha na watu tofauti tofauti na utajifunza vitu vingi vingi kupitia wao, na kukiwa na shida pengine unaweza ukanitafuta, nitakuelekeza. So you are most welcome, you are most welcome. Na kuna video niliweka special kwa ajili ya hilo group la Telegram hapa hapa, wewe andika Frado FX Telegram au Black Forex Telegram on YouTube, hapo itakuja moja kwa moja hiyo video, na ukikliki kwenye description utakutana na link ya kujiunga moja kwa moja katika group hilo la Telegram. So thanks for listening. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia share kwa watu wengine wengi zaidi ili iweze kuwafikia biashara hii ya Forex, biashara yenye mzunguko mkubwa zaidi duniani, zaidi ya trilioni dola 4 kila siku, and therefore hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuicontrol because tajiri wa kwanza mwenyewe hajafikia dola trilioni 1. So hata Bezos au Bill Gates wakisema wa control ili soko watashindwa because mzunguko wake wa siku moja ni mkubwa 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 kweli kweli. So keep learning, keep reading books. Na wakumbusha tu kwamba forex ni professional. Forex ifanye kama career yako na itakusaidia, lakini unavyoichukulia like betting, itakukosti sana sana sana. So endelea kusoma vitabu.